Waliufinya sana uwanja kwenye eneo la katikati, kwa maana ya kwamba Young Africans walishindwa kuweza kuonyesha ubora wao kwenye eneo la katikati kwenye kufanya mashambulizi, kwa sababu ulikuwa unaona mara nyingi Yanga wakifika kwenye eneo la Vital, hasa hasa eneo la katikati, ilikuwa ni ngumu sana kupenya pale, kwa sababu idadi ya wachezaji wa Vital ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo space ikawa ni ngumu kwa Yanga kuweza kutengeneza nafasi kwenye hilo eneo. Kitu cha pili sasa, unapaswa kutumia nafasi chache ambazo wewe unazipata ili uweze kushinda mechi, kwa sababu ukiwa unakaa sana kwenye eneo lako inamaanisha utakuwa unapata nafasi chache za wewe kufanyaje, kwenda kufunga kwenye eneo la mpinzani. Sasa kwenye kutumia hizo nafasi chache kwa Vital nadhani kulikuwa kuna shida kubwa sana, hasa gepu ama nafasi kubwa ambayo ilikuwa inakuwepo kutoka kwenye eneo lao kwenda kwenye eneo la Yanga pale ambapo wanaupoka wao mpira. Yaani eneo lilikuwa ni kubwa sana la wao kuweza kukimbia mpaka kulifikia lango la Yanga, na Yanga imekuwa ni timu ambayo tunaisifia kwamba wako vizuri sana kwenye namna ambavyo timu yao imejengwa kwenye uimara wa kimwili, kwa maana wako fit sana physically. Kwa hiyo walikuwa wanarudi haraka kwenye eneo lao wakipoteza mpira, na mwisho wa siku Vital mashambulizi yao yalikuwa yanakufa kwenye maeneo ambayo hata sio mbali sana na lango lao, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea kwenye mpango wa mwalimu kitu ambacho kikafeli. Na kwa upande wangu mimi mechi iligawanyika kwenye makundi mawili. Dakika 60 za kwanza ambazo Vital wamezuia vizuri sana, walikuwa wanazuia mianya mingi sana ya Young Africans kupiga pasi zile, unaona pasi zinapigwa wanaipata ile mipira, lakini pia walifinya sana spaces za Young Africans kuweza kucheza, lakini pia walikuwa wanacheza kwenye yadi chache sana kutoka kwenye lango lao, kitu ambacho kilikuwa kinafanya Yanga wanashindwa kuweza kupiga zile pasi nyuma ya safu yao ya ulinzi kwa sababu space haikuwepo kabisa hapo. Lakini baada ya hapo dakika 30 za mwisho nadhani ndizo ambazo zimeenda kuamua mchezo, na hiki kitu nimekuwa nikikizungumza kwa muda mrefu. Young Africans fitness ambayo wanayo ni kitu ambacho huwa kinaamua sana michezo. Baada ya hapo nadhani Vital walichoka kwa sababu kuzuia unajua ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo wakachoka, kitu ambacho kikawapelekea Young Africans wakawa kwenye level ile ile ya energy, hata kama ilishuka lakini haikushuka sana kama Vital. Kwa hiyo Yanga wakawa kwenye ile fitness yao nzuri kabisa, wakaanza kupeleka sasa mashambulizi kwenye lango la Vital ambao walikuwa wamechoka kuzuia kwa sababu walizuia kwa dakika nyingi sana. Na kuingia kwa baadhi ya wachezaji pia kumechangia kwa sababu kipindi cha kwanza ambapo Vital walikuwa wanazuia hivyo, Yanga walikuwa na wachezaji wengi sana ambao wanacheza kwenye eneo la katikati, hawafungui uwanja. Lakini pia ukiwa unacheza na timu ambayo imeufunga uwanja kwenye eneo lake, unahitaji wachezaji ambao wanaweza wakalazimisha kufanya dribbles, kuchukua wachezaji wawili watatu kwenda kwenye eneo lao. Lakini Yanga walikuwa hawana hao wachezaji. Pacome Zouzoua ameingia, unaona vitu ambavyo alikuwa anavifanya na ametengeneza kama mabao nadhani mawili mpaka mabao mawili ambayo yamefungwa kwenye dakika kwenye kipindi cha pili. Yeye ndio alikuwa mwanzilishi goli ile penalty ambayo Aziz Ki ame concede pale, yeye ndo alikuwa ameanza. Lakini pia goli ambalo amefunga, goli ambalo limefungwa pia, bao la tatu nadhani, yeye pia ameupoka mpira akaupiga goli la Chama, ameupaka mpira akapiga pasi kwa Aziz Ki, Aziz Ki akapiga mpira ukagonga mwambo karudi Chama akafunga.
Goli la Chama.
Yeye ndo alikuwa ameanza. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nadhani vilikuwa vimekosekana kabla ya yeye kuweza kuingia, lakini pia Clement Mzize ameingia, ameweza kufanya kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo mpira uligawanyika kwenye vipindi viwili, dakika 60 za kwanza ambazo Vital walizuia vizuri, lakini baada ya kuchoka Young Africans wakawa kwenye ubora wao tena, wakaenda kuikill match, na nadhani Gamondi anaendelea kutukumbusha kwamba ana kikosi ambacho kusema ukweli kukizuia kwa dakika 90 ni ngumu sana, kwa sababu unaizungumzia Yanga ambao of course kipindi cha kwanza hawajacheza vizuri sana kwa maana ya kuwafungua Vital, lakini wamecheza vizuri, unajua eh? Na kwenye benchi pia walikuwa na wachezaji ambao bado still ni wazuri. Zouzoua yuko nje, Mzize yuko nje, Duke Abuya yuko nje, sio kama unaelewa. Kwa hiyo kama hao wachezaji wanaingia wanakuwa kikosi cha kwanza, unapata taswira kwamba wanaweza wakakubomoa vyovyote ambavyo wao wanakuwa wanahitaji.
Naam, umekamilishwa ushindi wa mabao 4-0 Young Africans katika mechi yao ya mkondo wa kwanza dhidi ya Vital O, mechi ambayo Vital O alikuwa nyumbani akiutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wake wa nyumbani. Sasa tusubiri mechi ya marejeano ambayo itakuwa inachezwa hapa hapa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ni mechi ambayo Young Africans sasa watawahosti Vital O. Sasa ushindi wa magoli 4 leo Young Africans umewapa milioni 20 za goli la mama, na uwanjani alikuwepo katibu mkuu katika wizara yenye dhamana ya michezo Gerson Msigwa, na yeye akazungumza haya yafuatayo.
Mchezo ulikuwa mzuri mzuri sana. Yanga walikuwa wanaweza kupata zaidi ya mabao 7 leo. Lakini wamepata hayo 4, alhamdulillah, sio mbaya. Tumeanza kwa point 3 na magoli 4, ni kitu kizuri, ni mwanzo mzuri wa kuanza mashindano ya kimataifa kwa mwaka huu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amefurahi sana na ametimiza ahadi yake. Nilikuja na fedha ambazo amezileta, goli moja shilingi milioni 5 kwenye hatua hii. Kwa hiyo kwa magoli 4 ni shilingi milioni 20, na fedha zote nimeshawakabidhi tayari captain na rais wa Yanga wanazo. Kikubwa zaidi tunataka tufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye timu zetu za vilabu, lakini pia kwenye timu yetu ya taifa. Na Yanga wamefanya vizuri, naamini Coast na wao wako Angola jioni hii, nao watafanya vizuri, tunawatakia kila la heri. Naamini kuwa pia Simba na Azam nao watafanya vizuri. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, goli la mama kila siku lipo. Leo nitarudi na change kidogo kwa sababu hawakuzimaliza zote. Manake niliamini leo Yanga wanaweza wasipungue wiki moja, lakini magoli 4 si haba. Bao safi sana na mimi niwe mkweli, leo nimevutiwa sana na Clement Mzize. Amecheza kipindi cha pili dakika za mwisho mwisho, lakini ameonyesha kwa muda mfupi aliocheza ameonyesha kiwango kikubwa na kizuri. Amepata bao moja, lakini kuna amepiga off target kidogo, yani kuna shuti moja ambayo ilikuwa tayari ni karibu ni goli na amepiga kutoka mbali. Kwa hiyo ile inaonyesha mchezaji tayari ameshaanza kuongezeka ubora, na ndio hiki ambacho tunakitaka kwenye mchanganyo kwenye timu hizi ambazo zimesajili wachezaji wengine kutoka nje ya nchi. Tunapoona wachezaji wetu wa nyumbani wanafanya vizuri, tunapata uhakika wa ubora wa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo Mzize amefanya vizuri, kina Kibabage wanafanya vizuri, wengi wachezaji wetu ukiwaona wote ambao wamechanganyana humu na hao wachezaji kutoka nje ya nchi, unaona wanabadilika kila siku, na ndio kitu tunachokitaka. Lakini muhimu kwenye mashindano ya kimataifa, tunataka timu zetu zinazotuwakilisha kimataifa zifanye vizuri, zishinde. Hiyo ndio kiu ya Mheshimiwa Rais. Tutangaze nchi yetu, tutangaze utalii wetu, tutangaze uwekezaji, tutangaze na biashara.
Tafsiri yake ni kwamba Coast wamekaribishwa, wameingia kichwa kichwa.
Yeah, of course. Unapigwa bao tatu kwenye mchezo kama huo inamaanisha unapokuja nyumbani kwa kiasi kikubwa utakuwa na kazi ngumu, kazi kubwa ya kufanya. Yaani mlima utakuwa ni mkubwa sana kwa Coastal Union. Na mimi kwa upande wangu najua kwa sababu nilikuwa siwajui sana FC Bravos.
Yeah.
Sikuwa nina cha kuzungumza mwanzo. Kwa namna ambavyo nilikuwa nawatazama Coastal Union ni timu ambayo ilikuwa haipo tayari kwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Lakini kwa sababu nilikuwa siwajui FC Bravos namna ambavyo wapo, quality yao ilivyo, kwa sababu ligi ya Angola access ya kuangalia ni ngumu kidogo. Kama ningejua ningeweza kusema, lakini Coastal walikuwa bado hawako tayari kwa ajili ya hii michuano. Kwanza ni kwenye namna ambavyo timu yao ilikuwa inacheza, kwa mfano kwenye zile mechi za ngao ya jamii. Unaona kabisa identity ile ambayo alikuwa nayo David Ouma kwenye namna ambavyo alijenga timu yake kwenye kujilinda sana kwenye msimu uliopita. Hiyo ilikuwa ndio silaha yake, anatumia chances chache ambazo zitajitokeza kwenye mchezo, kwa maana zile big moment anakuadhibu na mwisho wa siku anafunga duka lake, anashinda mchezo kwa alama tatu alikuwa anazikusanya kwenye namna hiyo. Lakini leo hata ukiangalia aina ya mabao ambayo wamefunga Coastal Union, kwa mfano bao la kwanza nadhani lile mpira umepigwa nyuma ya safu ya ulinzi, spaces unaona kabisa ni nyingi kiwanjani, yule mshambuliaji akaenda kumpressurize beki akashindwa kuweza kudhibiti ule mpira, ukawa ndani ya box, na mwisho wa siku mshambuliaji akaenda akafunga lile bao, sio kama unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni kama vile Coastal Union still bado ilitakiwa kupata muda zaidi wa kuweza kujitafuta. Na hata ukiangalia namna ambavyo wanashambulia ni kama vile kuna kitu fulani kinakosekana tofauti na ambavyo walikuwa wanafanya msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani David Ouma anahitaji muda zaidi kuweza kuijenga tena hii Coast ambayo kwa kiasi kubwa sisi tulihisi labda inaweza